Vile michezo, mimi ni Ben Chumba.
Nami mtazamaji ni Sarafina Robi, mkalimani wa hii leo ni Ann Wangechi.
Katika taarifa yetu kuu, mtazamaji, tunaripoti kwamba Wakenya sasa watapata huduma za kimsingi za afya kwa urahisi kufuatia kuzinduliwa kwa vifaa 100,000 vya wahudumu wa afya katika jamii.
Usambazaji wa vifaa hivyo kupitia mpango wa afya nyumbani na afya mashinani umetajwa kuwa hatua muhimu katika kupunguza gharama ya matibabu yanayohitaji wataalamu kwa kuhimiza kuhudumu kwa kuzuia maradhi.
Mwanahabari wetu Nancy Okware anatuarifu zaidi.
4, 3, 2, flag off.
Siku ya Jumatatu ilikuwa muhimu kwa sekta ya afya.
Taveta is there, so count Taita Taveta.
Rais William Ruto alizindua vifaa vya afya vitakazosambazwa katika kaunti 47 ambapo kila mmoja wa wahudumu 100,000 wa afya kwa jamii watapokea kifaa kimoja cha kuhudumia nyumba 100.
By launching the essential kits to equip community health promoters, we are making a bold statement of our intent to take a big step towards winning our nation's long-standing struggle for freedom from disease using a bottom-up strategy.
Akikubali kwamba matibabu ya magonjwa sugu ni gharama ya juu, Rais Ruto aliahidi kujitolea kwa serikali kuhakikisha wahudumu wa afya wamefidiwa kwa huduma zao wakati ufaao.
Kenyans will no longer need to travel to a health facility for basic screening and the treatment of minor ailments, as well as preventative and promotive health care. Instead, health facilities in the form of these kits and the community health workers who shall operate them shall go to Kenyans and serve them at their homes.
Going forward, the cost of preventing a disease is 9 times to cure the same disease. So this is a temporary measure, and in 5 years' time, through this intervention, the cost of curing diseases in this country will come down by 50%.
Waziri wa Afya Susan Nakhumicha akiongea wakati wa hafla hiyo alisema wahudumu hao wa afya wataenda nyumba hadi nyumba kutoa huduma za matibabu, kusaidia kutambua magonjwa mapema na kuyatibu haraka.
These kits today, Your Excellency, will go to alleviate the health burdens in Trans Nzoia County as they will in Tana River County, to improve wellness in Laikipia, Lokichoggio, and Lamu. We hope that they will help Kenyans to receive early diagnostic and referral care from the comfort of their homes and villages nationwide.
Na sasa tuko hapa wewe kuzindua nafasi hii, wahudumu wakipata vifaa vya kutumia kusaidia jamii zetu. Hiyo ni heko kubwa kwa hii miaka 60 ambayo tumekuwa huru.
Vilevile wataunganishwa na zahanati mbalimbali na vituo vya afya. Kila kifaa kitakuwa na rununu, kijisanduku cha huduma ya kwanza, kifaa cha kupima joto mwilini, vitamini miongoni mwa vifaa vingine vya kupima magonjwa. Bunge la Kitaifa wakati huo huo limehimizwa kuharakisha mijadala ya miswada minne ya afya ukiwemo ule wa afya ya kimsingi mwaka 2023, huduma za dijitali za afya mwaka 2023, ufadhili wa vifaa vya afya mwaka 2023 na bima ya afya kwa jamii mwaka 2023.
Umuhimu ni kuhakikisha kwamba huduma zinawafikia Wakenya pale vijijini, manake hawa ni wahudumu ambao watakuwa wanaenda nyumba baada ya nyumba na kuwapima wagonjwa, ikiwa ni yale magonjwa madogo madogo ambaye anaweza kutibiwa, basi wanayashughulikia pale.
Nancy Okware, Darubini.
Naam, kando na taarifa yake Okware, mtazamaji.